Mabibi na mabwana, baada ya utangulizi huo, nataka sasa niseme kuwa nimetiwa moyo sana kuona maelekezo yangu niliyoyatoa katika mkutano mkuu wa urutubishaji chakula uliofanyika mwezi Agosti 2017 yametekelezwa. Katika mkutano ule niliona kwa macho yangu athari ya lishe duni na utapia mlo na kuona haja ya kuwa na mikataba ya utekelezaji na usimamizi wa masuala ya lishe ili kulinusuru taifa na madhara makubwa yanayotokana na lishe duni nchini. Aidha, leo hii nilipotembelea mabanda ya maonyesho pale nje, nimejionea mwenyewe shughuli mbalimbali zinazofanywa nchini na wadau wa lishe. Kwa kweli zinatia moyo sana. Mbali ya hilo, nimezindua vitendea kazi ya magari, pikipiki, vifaa vya tiba na vifaa vingine mbalimbali vinavyotumika kutoa huduma mbalimbali za afya ambavyo vitasaidia moja kwa moja katika sekta hii ya afya. Nimshukuru sana Naibu Katibu Mkuu wa TAMISEMI, amevieleza kwa vizuri vifaa vyote tulivyonunua vyenye thamani ya shilingi 94.4 bilioni na kule maeneo ambako vitapelekwa. Tunafanya hivyo ili sasa, nilikuwa nanong'ona na waziri wa afya, kana namwambia waziri wa afya, ebu tupige breki kidogo kwenye ujengaji wa vituo hasa kwenye kata. Tujielekeze zaidi kwenye kumalizia dispensary zahanati, lakini tujielekeze sana kwenye kukuza huduma, kuimarisha huduma kwenye vituo vya kata. Na katika kukuza huduma ni kuhakikisha vifaa tiba na vifaa vingine vyote vinavyotakiwa pamoja na watumishi wanakuwepo katika maeneo haya, ikiwa ni pamoja na nyumba za watumishi. Na hisi haya yatasaidia kutoa huduma bora zaidi kuliko kuendelea kujenga, kujenga, kujenga. Tuimarishe, tumalize. Tukisimama vizuri, tumeimarisha vizuri, huko mbele tutaendelea kuweka vituo maeneo ambayo hayana vituo. Lakini kwa sasa la muhimu ni zahanati na zahanati zilizotimia, lakini kuimarisha huduma kwenye vituo vya afya. Na makofi haya yanaashiria kwamba tumekubaliana. Lakini endelee tu kusema kwamba katika huduma za afya hizi, na ndio maana tunaimarisha zahanati na kata, nilimwagiza waziri wa TAMISEMI pia, na nadhani tayari ameshapata pesa kwenye bajeti. Niliagiza kutolewe shilingi bilioni 917 kwa ajili ya kununua pikipiki kwa ajili ya maafisa afya kata, ili nao tuwape urahisi wa kuzunguka na kuweza kufanya inspection, ufuatiliaji katika maeneo yao. Kwa hiyo hilo halijafanyika, lakini tutakuja hapa kufanya kabidhi ya pikipiki 917 kwa ajili ya maafisa kata. Maafisa kata wako wengi sana, zaidi ya 2000 nadhani, lakini hii ni loti ya kwanza na tutakuwa tunanunua kila jinsi bajeti itakavyoruhusu, tutakuwa tunanunua na kuzisambaza mpaka maafisa wote wa kata wapate hizi pikipiki. Lakini pia nizungumzie, kwa sababu nazungumzia vifaa, niungane na moja katika wasemaji walizungumzia matunzo ya vifaa hivi. Niungane sana wale madaktari wa mikoa nadhani walisimamishwa hapa. Twende tukasimamie wale wote watakaopata vifaa hivi. Twende tukasimamie matunzo. Wakati vifaa hivi vinaagizwa, kulikuwa na maneno mengi sana. Nimepata meseji nyingi sana kwenye simu yangu. Kampuni hiyo sio, kampuni hiyo haifai, wamezidisha bei, wamefanya hivi. Tukafuatilia mpaka nikaweza kuwaweka kwenye line. TAMISEMI, hebu agizieni vifaa kwa mtindo ambao nauelekeza.
Leo wakati navitizama pale nikauliza, vifaa hivi vina garanti? Nikaambiwa ndio, ya miaka 3. Walio supply mlishawahi kufanya nao kazi kabla? Nikaambiwa ndio, hao walikuwa wana supply kabla. Kwa hiyo niseme vifaa hivi vikatunzwe. Sitavumilia kusikia kifaa miezi 6, mwaka mmoja, vilivyo ghali vile, kifaa hakina kazi, kimekaa pembeni. Aliyeagiza atanieleza na mtumiaji atanieleza kwa nini kifaa kile muda mfupi kimekaa pembeni. Na kwa maana hiyo hapa nihimize mafunzo kwa watakao kwenda kuvitumia vifaa hivi, wapate mafunzo ya kutosha kwanza, halafu ndiyo waende kutumia hivi vifaa. Kwa hiyo kutakuwa hakuna sababu kwa nini kifaa kiharibike ndani ya mwaka mmoja, na inategemea uharibikaji. Huyo ametoa garantia ya miaka 3 aliyekileta, lakini kama kimeharibiwa kwa uzembe hawezi kutoa hiyo garanti mpaka kiwe kimeharibika kwa sababu ambazo yeye anazielewa. Kwa niseme sana na nihimize sana matunzaji ya vifaa hivi. Lakini niseme serikali imekuwa ikitumia fedha nyingi kuboresha mazingira ya kutolea huduma katika sekta ya afya, katika sekta ya elimu, katika sekta ya kilimo. Nanyi ni mashahidi. Tumenunua vifaa vingi vya usafiri kwa ajili ya sekta hizi. Tumenunua vifaa vingi vya kufanyia kazi kwa ajili ya sekta hizi. Kwa hiyo niombe sana, na hii lengo ni kwenda kumhudumia mwananchi. Tunapozungumza suala la kumgusa mwananchi liko kwenye sekta hizi, na serikali inatumia pesa nyingi sana ili tukamguse mwananchi kule aliko kuondosha shida zake. Kwa hiyo niombe sana matunzo ya vifaa. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, tumekusanyika hapa leo kwa ajili ya tathmini ya 6 ya utekelezaji wa mkataba wa lishe unaotekelezwa katika mikoa na halmashauri zote nchini, kisimamiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI, ambao ulisainiwa kwa niaba yangu na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI wakati ule na waheshimiwa wakuu wa mikoa mnamo Disemba 2017, miezi mitatu tu baada ya maelekezo yangu. Na nawashukuru sana TAMISEMI kwamba mlichukua hatua za haraka. Baada tu ya kuelekeza, TAMISEMI mkachukua hatua, na wakati ule alikuwa Mheshimiwa Jafo. Naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Jafo kwa hatua hii. Nitumie fursa hii pia kuwaagiza sasa wote wanaohusika kusimamia utekelezaji wa mkataba huu katika ngazi mbalimbali, kwa sababu nina taarifa kwamba wakuu wa mikoa mmesaini, lakini na nyie mkifika mnakwenda kusainisha wa chini zenu. Kwa hiyo wale wote ambao watakwenda kusimamia mikataba hii waende wakasimamie na kuwajibika ipasavyo na kuhakikisha kwamba wale walioko kwenye sekta ile ya lishe na chakula wanawajibika ipasavyo ili tupate matokeo tunayoyapanga yatokee.